Mbona kwenye ile shuga sukari naye ataimba hapa shuga sukari. Fantastic, nakumbuka hii ngoma alikuwa ananiambia ndugu yangu sukari vipi, lakini shout out kwake anaitwa Tron. Kwa wewe ambao umekuwa ukisikia hiyo Tron, Tron, Tron mwenyewe ndo huyo hapa tuko naye kwenye Showtime ya TV. So mimi naweza nisio na maelezo mazuri kuhusiana na wewe as long as uko hapa. Hebu tuambie Tron ni nani?
Tron
Hai, oh yeah, tunasikika vizuri. Oh, yeah.
ni producer.
Tutumie na mic.
Okay, Tron ni producer ambaye ni kijana mdogo ambaye anafanya kazi kwa juhudi kutokea mkoa wa Sumbawanga mpaka kuja Dar es Salaam.
Okay.
So ni producer ambaye nimeweza kujitafuta tokea 2015. Nimeanza kujifunza na kufuata vitu ambavyo vinakuwa, I mean, nilikuwa nafuata maproducer ambao pia walikuwa wanafanya vizuri kwenye game na kuomba waweze kunisaidia kunipa connection kubwa. So nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya vizuri na mpaka sasa hivi nafahamika kwa jina la Tron.
Oh yeah.
Yeah.
Bahati nzuri mwenyewe umejipa mashavu kwamba ninafanya vizuri.
Of course najiona mwenyewe.
Miongoni Nice. Miongoni mwa producer sasa hivi ukisikia hebu taja list ya maproducer wanafanya vizuri, jina la Tron liko pale. Wewe mwenyewe how does it make you feel?
Najisikia sana vizuri kwa sababu nilikuwa siamini kwanza kama nitafika pale. Nikiangalia nafasi za mabrother zangu kama kina Stukizi wanafanya vizuri. So nilikuwa inaniumiza sana kwa nami nisijitahidi nikafika pale. Kwa hiyo ninavyoona sehemu yote jina langu linakuwa pale waliongelea vizuri na kuwa wananipa pongezi nzuri hasa mashabiki zangu. Inanipa moyo na kuendelea kufanya juhudi zaidi.
Oh yeah. Sasa ukitaja jina la S2K, I mean ukitaja jina la Tron, jina la S2K linakuwa lina pop up kichwani, na hii ni kwa sababu tuko naye pale Pluto Republic. Kwa wewe binafsi umewahi kufikiria labda ku come up na studio yako ukawa kama senior producer?
Yeah, of course, ni kwanza Stukizi ningesema ndio ananipa hasira sana kwa sababu vitu alikuwa anafanya afanya vitu vikubwa ambavyo mwenyewe nilikuwa nawaza niweze kufikia malengo kama ya kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ameniinspire sana kwenye game na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba naweza nikajitegemea mpaka hizi project zangu zinatoka ujue ni mimi nguvu yangu, idea za kwangu. Kwa hiyo ningependa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha na watu na kuwa mjanja katika masuala ya production. Yeye pia anahusika, anisaidia sana. Yeah.
Vipi kuhusu ku come up na studio yako sasa?
Of course studio yangu ni nakuja nayo, na kuhusiana na swala studio ni swala dogo tu kwa sababu studio ni swala la kukaa chini nijue mimi nataka niweke studio ya design gani.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi napata project nyingi mpaka nje, kwa hiyo hilo ni swala la kukaa chini na kujua kwamba nataka nifanye kitu gani.
Wow.
Kwa hiyo watu wakae mkao kula muda wote nitaliweka wazi.
Noma sana. Bana, hongera sana kwa kufanya kazi kubwa sana inaonekana, na umekuwa ukifanya kazi na Zuchu back to back.
Of course.
Zuchu ni msanii ambaye nyimbo zake zina catch, yani hata mtoto mdogo ngoma inakuwa ina catch. So ni msichana ambaye anakuja na idea studio ama pale pale idea inazalishwa, yani mtu aina gani? Experience yako ambavyo unamjua Zuchu kwenye kazi, ni mtu aina gani?
Mimi naweza nikasema Zuchu ni talented na talent yake ilivyo sio kwamba eti mpaka kakae sehemu afikirie idea aje nayo studio, hapana.
Okay.
Yaani ni kwamba tunakaa studio hapo hapo mimi naweza nikamplay beat na akaanza ku create hapo hapo kwamba okay, nataka nifanye kitu gani sasa hivi, tuongelee idea ipi, labda tuongelee idea fulani, basi sawa, sikia maneno nataka vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kwamba hapa sasa hivi tunataka ku create kitu fulani, kwa hiyo inabidi tutengeneze muziki wa design hii, muziki wa design hii. Kwa hiyo mimi ningependa kusema yule ni talented na ndio maana hata alivyosainiwa sidhani kama ulikosea. Kitu kikubwa sana.
Nice.
Nampongeza bosi.
Oh yeah. Anaitwa Tron. Unaweza kumuuliza chochote kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV, lakini pia na wewe endelea kusababisha comment yako kwenye page ya Miss Lolo kwenye status yetu ya leo, ambayo inakuambia kwa upande wako unaweza ukaenda ukaondoka kwenye harusi bila kula. Jamani, tuambie kwenye page ya Miss Lolo na Clouds TV. Shout out kwa Kevin anasemea unasemea harusi ama mkutano wa siasa. Shout out kwa Shazma anakuambia siwezi hata kidogo. Asante kwa Mgungi _Mou anakuambia we ishia hapo hapo, itakuja kutokea. Shout out pia kwa Kayeja Jeyara anakuambia hiyo ni dhambi kubwa sana. Tuambie nawe kwenye page ya Miss Lolo, muulize chochote Tron, tuko naye hapa alafu takuwakilisha. Nimepita kwenye page ya Clouds TV hapa. Tuko na mdau ambaye anaitwa CEO_Tregilipas anakuambia naomba muulize Tron kwa nini kumekuwa na wimbi la watayarishaji wengi wa muziki, hasa Bongo Flava kuingia kwenye sanaa ya uimbaji. Kwa mtazamo wako.
Narudi swali swali.
Anasema hivi, kwa nimuulize Tron kwa nini kumekuwa na wimbi la watayarishaji kwa maana producers wengi kuingia kwenye muziki kwa maana wao kuwa wasanii.
Of course, basi nikasema kwamba hiyo ni akili ya mtu. Unajua producer anapoanza kuproduce muziki anakuwa kwamba ni mtu ambaye anaanza ku create melody na anaanza kujua kabisa kwamba mimi na create melody, So nakuwa na vitu vyangu. Kwa hiyo ukiangalia paka mtu anaanza kuimba kama producer ni yeye jinsi alivyojiwekea hivyo. Kwa sababu ukiangalia hata kina Techno, kina Chris Beat ni watu ambao wamefanya muziki kitambo, kwa mpaka sasa hivi wenyewe wameamua kutupa sound yao, kwa maana mimi niko na kitu.
Okay.
Ya, mimi nikasema ni kitu cha kawaida sana kwa producer. Sababu producer ndo anatengeneza muziki from the scratch. Kwa hiyo anapotengeneza muziki lazima awe na melody ambazo anajua msanii. Of course hata mimi pia nagoga nikiwa studio msanii akiimba tofauti namwambia hapana, hii nataka ikae hivi kaa hivi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tunakuwa tunapata nafasi kurekodi sisi kama sisi. Na ukiangalia Mocco Genius anaimba sasa hivi na nyimbo zake anafanya vizuri na ni producer mzuri tu. Kwa hiyo ni mtu tu kuamua mimi nataka nifanye kitu gani sasa hivi. Lakini kwa mimi bado muda ukifika
Ushajiona huko kwamba na mimi tunapoelekea naweza nika
niko vizuri. Ukisha kuwa producer usipoweza kuimba maana yake ni kwamba yani utatengenezaje muziki?
We are sure. Obviously producer anaweza.
Ila hapo kuna vitu viwili, kuna sauti na kujua kuimba. Unaweza kuwa unajua kuimba lakini sauti umekosa, ile neema ya Mwenyezi Mungu.
Kwa Tron ikoje?
Mimi niko vizuri.
Na itokea siku moja anatoa ngoma yake na yeye.
Muda watu ndio hivyo, yani watu wakae muda wote tunakiamsha.
Okay. Bwana, sasa hivi nimpe pia mashavu Lizer. Naweza kusema ni miongoni mwa producer ambaye anafanikiwa kutengeneza mixing za ngoma nyingi. Yaani ukiachana za Wasafi, mixing za Wasafi, I mean ngoma tofauti tofauti za wasanii anazifanyia mixing. Kwa hiyo inaona kama inapunguza kwake yeye speed ya kutengeneza beats. Kwa mtazamo wako kama mdau pia, unahisi hii nafasi kwa nini Lizer anaipata?
Mimi nafikiria ni kwamba Lizer, kwanza cha kwanza nimpongeze, ni professional kwenye masuala ya kumaster muziki, kuweka muziki kwa level. Ni mtu ambaye mimi napenda sana kumpa project zangu aweze kuzifinish kiukubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia Lizer tokea 2007, nadhani kwa 2007 2000 na ngapi alikuwa ashaanza muziki kuproduce kabla sisi hatujafika kwenye game. Kwa hiyo yeye hapo kaniambia kwamba alikuwa ameanza kupenda muziki na kuanza kujua kujifunza vitu. Kwa hiyo ukiangalia muda alianza kujifunza ule muda mpaka amefika sasa hivi, kwa kuna vitu vingi anavijua.
Yes.
Kwa hiyo mimi ninavyokuwa na idea zangu nimemaliza, naona bro hapo unahisi tutafanya kitu gani? Ndio maana napenda kumpa project zangu kwenye swala la kumaster muziki ki professional kwa vizuri. Na kuhusiana swala la project zake nadhani ana nyimbo anafanya vizuri. Lizer hajampiga nyimbo nyingi, kafanya hata speed na ni yeye sasa speed sasa hilo swali itakuwa yeye awepo hapa, kwa nini unapunguza speed?
Yaani ile speed sio kama ambavyo tunaona huko kwenye. Yeah. Kwa kweli.
Lakini producer mzuri afanya vizuri.
Okay. Okay, so project ya mwisho ya Tron ambayo aliifanya akalipwa pesa nyingi zaidi ilikuwa ni project gani na ni shilingi ngapi?
Project mimi naona zote nimelipwa vizuri.
Kuna zile zinazidiana. Kweli inaweza ikawa thamani kama zote same amount. Fine, unaweza usitaje amount lakini at least yeah.
Na amount siwezi kuitaja kweli, lakini naona project nyingi, mimi nafanya nyimbo nyingi, ukiangalia nyimbo kuna ile nyimbo ya Mbosso ilikuwa vizuri sana, ile sitaki nishauriwe, ile nyimbo imefanya vizuri, ilikuwa vizuri sana.
Okay.
Na ndio nyimbo ilinisumbua sana, ni nyimbo ilikuwa inaenda hivi narudi, naenda sielewi nifanye kitu gani. Na Sukari imenipa hela nyingi, nadhani mmeona hivi Sukari, nyimbo kubwa sana.
Okay. Sure.
Kwa hiyo kuna project nyingi yani nani ile Chino Coco, ile Chino kanipa vizuri sana mwanangu, ana noma. Na mimi ukiona nafanya kazi na mtu ujue tayari tushakubaliana, kwa hiyo tuko vizuri.
Safi. Shout out kwake, anaitwa Tron. Anafanya vizuri, music producer kutoka kiwanda cha Bongo Flava. Asante na wewe pia ambao tulikuwa pamoja. Kwako unaweza kuondoka kwenye harusi bila kula, ndugu yangu. Inawezekana kwa Tron.
Hilo swala haiwezekani.
Okay. Asante kwa wote ambao walikuwa na share comments kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV. Shout out kwa wote pia ambao wameendelea kushiriki mchongo pesa, mchongo ambao unaweza kukupa pesa nyingi sana. Namna ya kushiriki, ingia kwenye menu yako ya malipo, chagua mtandao wa simu ambao unaotumia, ingia kwenye menu ya malipo, weka namba ya kampuni 321333, alafu weka kumbukumbu namba ambayo ni neno pesa. Kiasi kianzio ni shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, thibitisha, alafu mchongo unasikilizia unakuwa kwako. Ushiriki ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Tunakwambia cheza kiustaarabu. Shout out kwa timu nzima, DJ Fantastic, shout out kwa Arnold Malisa behind the camera, shout out kwa JB Kazumba pande za TX, shout out kwa Miayo, shout out kwa wewe, mimi naitwa Lolo, tuko na Tron. Ngoma ipi ambayo unachagua leo tufungie The Spark?
Nadhani inspiration ya Zuchu na Linga ni nyimbo pendwa hadi kwangu pia.
Okay. Na reason ni nini? Mbali na inspiration to like.
Kwa sababu ni nyimbo ambayo imeongelea ukweli ndani yake na imemshika kila mtu. Yaani ni nyimbo ambayo kwamba hata kanisani anaweza kapigwa, kwa sababu alivyoongelea ndani ameongelea ni vitu ambavyo vipo kidunia. Yeah.
Okay. Na unaweza kutupa story kidogo, experience wakati umetengeneza hii ngoma studio?
Yeah, of course mimi nilimwambia Zuchu ni kwa nini tusifanye nyimbo tofauti kama inspiration fanya kuwafikishia watu ujumbe. It's like kama unaweza kaongelea yani kihuruma zaidi kumfikia mtu kiundani zaidi kwamba Kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea vya kidunia ambavyo haviko sawa, mtu kunyanyaswa, kufanya nini. Kwa hiyo unakuta Mwenyezi Mungu akiamua lake kwamba bana mimi ndo nimekuchagua, basi hakuna atakayepinga.
Yeah.
Basi na idea ikapita, shukuru Mwenyezi Mungu. Zuchu ni talented, tukakaa chini tuka create na muziki umetoka vizuri.
Yeah, sure.
Nadhani muziki wa pendwa kwa kila mtu.
Okay. Bana, na ringa ya kwake Zuchu ndio inatufungia The Spark ya Clouds TV Today. Marudio ya show nzima saa 5:30 usiku kupitia Clouds TV. Lakini pia unaweza ukazama YouTube kukutana na interview ambayo tumetoka kuifanya na Tron. Asante kwa kutazama show. Mimi naitwa Lolo.